Hawa wote kupeleka huko.
Raila anatarajiwa kueleza kampeni za Azimio magharibi mwa Kenya hivi karibuni, siku kadhaa baada ya mrengo wa Kenya Kwanza kukita kambi katika
Na uadilifu.
Siku moja baada ya gavana wa Machakos Alfred Mutua na chama chake cha Maendeleo Chapchap kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza baada ya kuondoka Azimio One Kenya, kambi ya Kenya Kwanza imeanza kutafuta mrindimo Ukambani. Naibu Rais William Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza walirithia uamuzi wa Mutua japo kwa kutupia vijembe muungano wa Azimio One Kenya.
Surely in the 21st century, how can anybody blindfold leaders that you can sign an agreement that you have no copy, that nobody can give you access, and you want to be in a political coalition? Sio ni utapeli?
Wakati unamtongoza msichana, si wakati huo ndio unakuwa mzuri sana, si ndio? Wanapaswa kuwa wanatutongoza ndio tuwaitishie kura, lakini badala ya kutongoza vizuri, wanatutongoza vibaya, wanatutupa nje, wanatudanganya, wanafanya utapeli. Na je, huyo msichana akibeba mimba si ameisha?
Mchakato wa usaili wa kumchagua mgombea mwenza wa mgombea urais wa Azimio One Kenya Raila Odinga umezua mjadala mpya baada ya Kalonzo Musyoka kulegeza msimamo na kufika mbele ya jopo. Kenya Kwanza wanasema Kalonzo anadunishwa.
Kama mtu anaweza kutapeli viongozi na kuwaambia uongo na kuwafanyia ukora, si watawahangaisha nyinyi wananchi na kuwafanya watumwa wao?
Yaani wanatuambia hawajui Kalonzo ashakuwa vice president Kenya hii. Ati wanaenda kujificha nyuma ya watu, wanafinya remote, wanadanganya ati wanafanya interview na ni remote.
Sasa wamemtaka Kalonzo kufuata nyayo za Mutua.
You are my learned friend, well educated, well respected, a diplomat par excellence. Wacha kusubmit mwenyewe kwa wale watu kukuumiza character yako.
Hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Yule mzee kweli anawezana na hii maneno ya Kenya kwa maoni yenu? So nafikiri kazi moja tukubaliane. Huyo mzee tutamsaidia, tutamweka kwa wheelbarrow express mpaka Bondo apumzike.
Wanakenya Kwanza walifungua shughuli ya siku kwa kumpokea gavana wa Kilifi Amason Kingi ambaye ni kinara wa chama cha PAA aliyegura Azimio.
Not everybody who calls upon the Lord's name will go to heaven. Not everybody who calls himself the fifth